For assistance, we have a brother here. Anataka nasikia, nitaongea Kiswahili as you translate in pure English for the sake of Mr. Pastor. Huyu mzee, you can translate it for me in English.
Oh.
Yeah, huyu mzee
This old man,
alikuwa na shida ya kukohoa,
he had a problem of coughing.
na alipokuwa anakohoa anatapika damu,
When he used to cough, he used to spit blood.
na damu ingetokea hata kwa mapua,
Blood could even come through the noses, even the ears.
hata kwa masikio. Lakini leo vile amekuja,
But today when he came,
tumeambiwa kuanzia Disemba ndiye alikuwa mgonjwa,
he started being sick in December last year.
na leo ndiye amekuja.
And he came today.
Amepitia matabibu wengi,
He has gone through very many treatments and doctors,
lakini wanasema hakuna ugonjwa,
but they say that there was no disease.
hakuna TB,
There was no TB.
hakuna ugonjwa wote.
There was no disease in him.
Lakini leo vile mtume wa Mungu ameomba
But today when he came to the apostle,
na mtume wa Mungu akamuombea,
and the apostle prayed for him,
nikaweka mkono juu yake hivi,
and he placed his hand on his head
nikasema nguvu za Bwana zipitie kwa mkono huu
and said the power of God to go through him
na ingie ndani mwake.
and go through the him.
Mzee aseme chenye alisikia. Ulisikia aje?
Let the old man say what he felt.
Wile khandi
Good evening.
baranga mbuliye esilifu situya
He had some power in his chest,
manimbulila bindu fwana birukha
and he had some relief in his chest.
Sasa bulano mulakho nikholola zaidi.
No, this time is not coughing.
Kwa hivyo narudishia Mungu shukurani kupitia kwa mtumishi wake, aendelee kusaidia wagonjwa.
He's thanking God for having gone through the apostle, and he is now healed.
Ne kuchaka ino khuli naye alala.
So he says that today, from today we shall be together.
Amen.
He has joined the church.
So ni mzee sana, ako na miaka ya kutosha
He's an old man. He's old enough.
na hawezi sema uongo.
He cannot cheat.
Tusherehekee sana.
So,
Thank you. Be blessed. Let's focus on this. This is my sister, no cousin, father to father, ni dadangu baba na baba.
Ni binamu yake.
Na alianza kuteseka alipokuwa ako kwa tailoring Sumba.
When she was in a tailoring school, she was when she started suffering.
Alikuwa anaanguka kama kifafa.
She used to faint, like epilepsy.
Na ilikuwa ikimtesa kila usiku.
It used to happen every night.
Na Jumapili iliyopita ilimfanya mchana mara mbili,
So last Sunday it happened twice at daytime,
na ikatisha maisha yao.
and it even threatened their lives.
Na ni ngumu sana kupata mtu wazazi wake na dada zake wanamwamini,
It is very hard to find that one person being trusted by both parents.
na mzazi wake wakamkimbiza hapa na mume wake,
So the parents and the husband brought her here.
na hawakupata tukiwa,
They did not find the apostle.
lakini leo wametupata,
So today they found the apostle,
na nimeweka mkono juu yake
and he has prayed for her,
na tumeona chenye kimefanyika.
and we have seen what has happened.
Utukufu mrudie Mungu. Na ninatangaza leo,
And he is now announcing today,
hakuna kifafa tena.
there is no epilepsy again. Hakuna tena.
Mume wake yuko, acha nimuite.
And the husband is around.
Anaweza sema kitu, ni ndugu yangu.
Oh, he's a brother to the apostle.
Sema kitu.
Habari ya jioni. Mimi naitwa Benjamin,
And is called Benjamin.
nakaa Ebukuliti,
He lives in his Ebukuriti.
na nilipofika wakati wa kupata mchumba wa kuishi naye,
When he wanted to marry,
nikamtazama huyu
he found this one.
na nikaona yeye amenitosha.
And he saw that she was fit enough to be the wife.
So Tulikuja pamoja,
So when they started staying together,
tukaanza kuishi na ikawa sasa ni ndoa,
sasa it became a marriage.
ama ikawa ni kama nyumba sasa inajengwa na watu wawili.
So they started the life as husband and wife.
So wakati tulifika mahali na nikaanza kuona dalili zingine ambazo hazikunifurahisha. Wakati niliona watu wengine.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. We are not here to fear the devil. Bwana asifiwe. Amen. We are not here to fear the devil. No retreat, no surrender. Yes. Bwana asifiwe. Watoto wako wamefunikwa na damu ya Yesu. Yes. Hallelujah. Hallelujah. We are not here to listen to the voices of the devil. Yes. Pastor shikeni yeye. We have to redeem her in the name of Jesus. Yes. Bwana asifiwe. Amen. My brother, it's enough. When the devil is chased away, anaenda akiwa na nini? Na hasira. Rage, eh? Yes. But we are delivered. Yes. Even if there is rage. The devil is defeated. Hallelujah. Hallelujah. Through this I see the faith of the two. The husband trusts more. And the wife now has that trouble. She says that the demon shall attack kids at home. And I'm here to announce that your kids are protected. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Naombea watoto wao. Na Kristo uwepo wako nafika kule. Na mimi mwenyewe nafika kule. Na ukuu wako utawalinda. Yes. Amen. Amen. Tupate kiti tuketi. Thank you my brothers. I see comments we have to see. Mwalimu, take over.
Sawa.
Nataka uniombe.